Mafunzo haya World Vision Tanzania inaendelea kuunga mkono katika masuala mazima ya uwezeshaji ya kamati za usimamizi wa maafa za wilaya, yaani kamati elekezi na kamati za wataalamu. Mnamo mwaka 22 na 23 tuliunga mkono mafunzo ya kamati za usimamizi wa maafa za wilaya 8 katika wilaya hizo za Longido, Monduli, Simanjiro, Mwanga, Handeni, Korogwe, Kilindi pamoja na Mkinga. Mpango wa mwaka 2024 ni kutoa mafunzo kwa kamati za usimamizi wa maafa za wilaya 8 kutoka katika mikoa mitatu, yaani Tabora, Shinyanga pamoja na Simiyu. Tayari tumekwisha toa mafunzo jumla ya kamati 5 kutoka Shinyanga, Manispaa ya Kahama, Shinyanga DC na Kishapu, na Tabora, Nzega na Uyui. Wiki hii tuko hapa mkoa wa Simiyu. Leo wilaya Maswa, wiki ijayo tutakuwa Itilima na wilaya Meatu. Mwaka 2025 tunapanga kusaidia mafunzo ya kamati za usimamizi wa maafa za wilaya katika mikoa ya Kigoma na Kagera. Tunatumaini kuendelea kufanya ushirikiano huu mzuri na serikali yetu sikivu inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan.
Ofisi ya Waziri Mkuu kupitia Idara ya Menejimenti ya Maafa kwa kushirikiana na shirika la World Vision Tanzania inatengeneza mpango wa kutoa mafunzo kwa kamati za wilaya ya usimamizi wa maafa, na mafunzo haya hatujaanzia kwenye mikoa hii kama alivyozungumza mkurugenzi hapa, tumeshafanya kwenye mikoa mingi, nafikiri takribani inaweza ikafika zaidi ya 8 au 10, na nilikuwa najaribu kuongea naye hapa sasa. Kuna haja ya kutoka kwenye kutoa mafunzo peke yake twende kwenye kuangalia tunatoa mafunzo lakini pia tunatengeneza ile emergency preparedness and response plan katika wilaya. Kwa hiyo ameniambia kwamba tutalifanyia kazi. Kwa hiyo tutapokwenda mbele huku tutakuwa tunatoa mafunzo lakini pia tutatengeneza hizo plan katika hizo wilaya. Kwa hiyo kwa safari hii, Mheshimiwa mgeni rasmi, mafunzo haya yatafanyika katika mikoa ya Shinyanga, katika wilaya ya Kahama na Shinyanga, mkoa wa Tabora wilaya ya Uyui na Nzega, na mkoa wa Simiyu wilaya ya Itilima na Maswa. Lengo mafunzo haya ni kujengea uwezo na utekelezaji wa shughuli za usimamizi wa maafa na maafa, kamati za usimamizi wa maafa katika ngazi za wilaya. Mheshimiwa mgeni rasmi, toka tulipoanza mpango huu mpaka sasa hivi tumefikia hatua kama ifuatavyo. Mafunzo tayari yameshakamilika katika mkoa wa Tabora na Shinyanga, ambapo mafunzo hayo yamekamilika tarehe 10 Septemba 2024. Aidha, mafunzo haya yanaanza kutolewa hapa katika mkoa wa Simiyu baada ya wewe kuyafungua rasmi leo, ambapo tarehe 12 mwezi wa 9, na yanatarajiwa kutolewa katika wilaya ya Maswa, Itilima na Meatu. Kwa hiyo baada ya kutoka hapa wiki ijayo tutakwenda Itilima na kumalizia Meatu. Mheshimiwa mgeni rasmi, niwashukuru sana shirika la World Vision Tanzania kwa ufadhili ambao umechangia kwa kiasi kikubwa jitihada za serikali katika kutekeleza kazi hii. Aidha, nishukuru uongozi wote wa wilaya ikiwemo kamati elekezi ya usimamizi wa maafa na kamati ya wataalamu wa usimamizi wa maafa kwa ushirikiano wao katika utekelezaji wa shughuli za usimamizi wa maafa.
Mafunzo haya ya leo yamezingatia wajibu mlionao kwa mujibu wa sheria ya usimamizi wa maafa namba 6 mwaka 2022 na kanuni zake. Lakini hapa wenzangu wa Chama cha Mapinduzi, pamoja na sheria hii, ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi imetuelekeza serikali kutoa mafunzo katika ngazi mbalimbali kuhakikisha Watanzania wanakuwa na uelewa wa kutosha. Kwa hiyo sisi serikali tunaendelea kumpongeza Mheshimiwa Rais Dr. Samia. Tumepata sheria ya maafa namba 6 ya mwaka 2022, utekelezaji wa ilani ya CCM. Halafu leo niko hapa tunakuja kutoa mafunzo, ni eneo la utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Kwa hiyo tunaomba tuwahakikishie wana CCM kazi mliotupa ya kutekeleza ilani chini ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan inafanyika vizuri na kazi mnaiona, mambo yanaendelea. Dr. Samia oye!
Oye.
Lakini niseme kwamba jukumu la msingi la kamati hizi ni kuchukua hatua kwa lengo la kuzuia na kupunguza madhara ya majanga ya aina zote na kujiandaa kukabili na kurejesha hali kwa ubora zaidi endapo maafa yatatokea. Hatutaki tusubiri yakitokea ndio tujiandae. Tunataka tujiandae mapema, alafu maafa yakitokea tukute tumeshajiandaa na tumeshachukua hatua. Kwa kufanya hivyo tutapunguza madhara kwa kiasi kikubwa.
Lakini pia nichukue nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa ambayo anaifanya. Hakika sisi wananchi wa Maswa tunamshukuru kwa kazi kubwa ambayo anaifanya kutoa fedha nyingi kwa ajili ya utoaji huduma za jamii na huduma za kiuchumi kwa wananchi. Wananchi si tu kwamba wanasikia, lakini wenyewe wanaona kwa macho yao. Kwa hiyo tunamshukuru, tunaomba tumpongeze sana. Lakini pia Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nichukue nafasi hii kwa kukupongeza Mheshimiwa Waziri pamoja na Mheshimiwa Waziri Mkuu, Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu, kwa kazi kubwa ambayo mnafanya, hasa swala zima la maafa. Ni ukweli usiopingika kwamba sisi sote tuliomo humu tulikwisha kupata mafunzo namna ya kukabiliana na maafa, hasa kipindi kile ambacho mlikuwa mmekibashiri kwamba kutakuwa na maafa kwa msimu unaokuja ambao mvua nyingi sana zimenyesha. World Vision ni kama ndugu zetu katika wilaya yetu ya Maswa, na kuna mambo mengi makubwa wameyafanya, lakini kipekee tukiwaita, tukikaa nao, tunazungumza pamoja kwa kirafiki ili huduma za wananchi ziweze kutolewa kwa ufasaha na kwa kuzingatia mila na desturi za kwetu Wasukuma, na hiki ndicho wanachokifanya wakati wote. Tunawashukuruni sana.